Kanda ya Ziwa inshallah itafanyika tarehe 5, 6, 7 Julai mwaka huu katika mkoa wa Mwanza, ambayo mikoa yote iliyokuwa imezunguka ziwa pale kuanzia Shinyanga, alafu Simiyu, Geita, Kagera na Mara, zote zitakusanyika na Mwanza yenyewe. Alafu tutafanya kanda ya Magharibi itakuwa tarehe 12, 13, 14, nayo vile vile itakuwa imehusisha pamoja na Katavi na Tabora pamoja na Kigoma yenyewe na Rukwa. Alafu tutafanya vile vile Kusini tarehe 19, 20 na 21, nayo itahusisha mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma, ambayo itafanyika katika wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo inshallah Waislamu wote tunawaalikeni kufika katika ijtimaa hizi, na Mheshimiwa Mufti akipata nafasi atahudhuria kwa ajili ya kuzifungua, lakini kama atakuwa na udhuru basi atatuma delegation yake inshallah. Sote inshallah tufike. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atukubali kufanya dawa, kusoma taalim, kufanya dhikri na vile vile kufanya khidma ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ninaomba wale wote ambao wamesikia wito wa ijtimaa ambazo zitafanyika kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi na kanda ya Kusini, muweze kuhudhuria katika ijtimaa. Kuna kheri nyingi kule, kunafanywa nyadhi mbalimbali juu ya kuhimiza watu ucha Mungu, lakini kuelekezwa watu kushikamana na mambo ya maadili na tabia njema. Lakini vile vile ni jambo ambalo linajenga mapenzi baina ya mtu na mtu. Na kwa taasisi hii kubwa kabisa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tunaambatana sana na shughuli kama hizi kila mara, na hasa kupitia kitengo cha dawa na tabligh ambacho mkurugenzi wake ni Sheikh Arif Suria, na huwa tukamtuma mara nyingi kufanya kazi namna gani tutaweza kuitunza amani ya nchi katika kipindi hiki na kipindi kijacho, na tutawezaje kuwafundisha watu na vijana wetu kuwa wazalendo, kuwa na uchungu na ari ya kuiangalia nchi yetu ya Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote katika lile ambalo ndani yake kuna maslaha ya Waislamu na maslaha ya nchi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.